Vipi? Nini?
Wewe hujaiona?
Nini? Eh?
Nimepoteza hela mke wangu.
Hela. Shingapi? Shingapi?
15,000.
15,000. 15,000 hela. Hebu kuwa serious basi ndugu yangu, na uchumi mume wangu kweli unapoteza hela kweli. Kila siku nakwambia kuwa makini mume wangu, mambo ni magumu. Umeangusha wapi?
Ila kama nimepoteza hela unaona.
Eh? Tatizo na wewe naye umezidi sana misuli hiyo mume wangu.
Nimepoteza hela.
Baba angalia vizuri hata umo kwenye mifuko basi nyie. Hebu kuwa basi serious na wewe. 15,000 ujue kubwa wewe. Ona sasa 15,000 unadhani tungetumia siku ngapi hapa nyumbani 15,000? Haujaangusha huko. Hebu kumbuka basi vizuri. Eh? Mimi hata nashota nikwambieje? Au hujakutana na mtu hapa huko njiani?
Baadaye, baadaye. Baada ya kuweza kunikamua.
Mume wangu acha masiara ujue 15,000 hiyo kubwa hiyo.
Baadaye wewe.
Sasa mimi kosa langu nini? Pole mume wangu ndio ukubwa. Pole mume wangu mwenzako mpaka tumbo limeniuma. Ai mume wangu pole.
Wewe unaokota nini? Tulia hivyo hivyo. Nimekuona anarudi tena kuchukua. Hey, wewe, shut up. Shu. Wewe ni mhalifu, mwizi. Mwizi chini ya ulinzi. Kaa chini. Na nimekuona kila kitu, nimeona kila kitu ulichokifanya hapa. Hii jamani, wewe sijui mtu wa wapi umemwibia mume wako.
Kwa hiyo
Mwi natoa sauti. Ah, nimekusamea tugawane. Nipe 5,000 hapo nikanunue boxer mimi. Lete.
wewe unakula uli? Nakuuliza unakula uli?
Ah, chakula nacho ni kitu cha kumsimangia mtu.
Chakula kitu cha kumsimangia mtu unavaa uvae? Umepamisi kijijini eh? Sasa wako shemeji yako aje hapo aanze kubwata kijijini panakuita.
Mwizi tapeli. Sogea hapa nawe geti. Ah.
Haya, misumu amefanya mikunguni mpaka mimende misisimitu titi viroboto kama kaida nyumbani mjomba kama unamefanya mikunguni labda mimende misisimitu titi viroboto kama kaida mipanya watu mikunguni ya kutumwa mimenda kulogelezwa panya lishaua kanke muzo hivyo kama binadamu panya gani kupiga jabo kata kwa tamu etu mimi sofa fanya kitu kana shemeji mzaa fanya leba panya kipiga chafa corona kajamba ukimwi sio panya jini hata kiboko hapa kama alikuhitaji nani yako mimi namtoa roho maka Dar es Salaam kuna mipanya misukule wewe panya kipiga chafa corona kajamba anaita ukimwi anakunya double kick paka kevanti burudani konyaga leo huyo panya msukule hata mjomba nyumbani kwako na mipanya kunguni au mende
Sawa, umekuja muda mwafaka. Afu mbona ongea sana we vipi?
si nimejiunga
Ah, umejiunga usi?
ndio maana yake.
Sawa. Vipi una dawa wapi nayoua kabisa? Maana mimi nishachoka kuishi mimi bwana.
Inaua mina nani mtu mina au kunguni mende au sisimizi. Maka hapa kuna mipanya kutumwa mikunguni ya kulogeleza kama binadamu kiboko hapa. Kama binadamu kama shemeji kakuzi unachanganya kwenye double kick hata simati jini gongo kama komoni changanyia kila mpaka katulia na kauka ng'onda harufu mbaya toi. Kama ndugu yako haina haja kumpeleka munchwali anakauka ng'onda harufu mbaya toi.
Mwenyewe ndo wangu kwani kifa nsinuke. Mimi nataka ninuke niwakomoe mtaani hapa. Au ngoja fanya hivi. Sikia. Hivyo navifahamu bwana, hamna lolote. Hizi kuna kipindi kuna ndugu yangu mmoja na kamkuranga anaitwa Amadi Kijicho alimpiga mwenyekiti. Akachukua hizi 7 na alikunywa hajafa. Unataka kunidanganya mimi?
Ukiona hivyo hali yake ilikuwa bado huyo.
Nipe hicho kiatu changu umekidondosha.
Karibu. Karibu po.
Safi. Za kwako?
Salamu.
Ah, nimekuja kufuata hela mchezo shoga yangu.
Ndugu yangu hata salamu nini nipata matatizo ndugu yangu. Oni hata nilivyovaa hivi kitambaa cheusi dera hili.
Asma, ukosi sababu shoga yangu, ukosi sababu. Mimi nafatwa nasemwa, naambiwa shoga yako unampendelea. Unanijua kabisa nilivyo na mdomo nikienda kuwadai watu wengine. Leo kwako nikija napoza, inakuwaje?
Jamani mimi leo siishi matatizo ndugu yangu, wewe hujui mimi alonikuta, ujue mimi nimefiwa ndugu yako.
Shoga yangu, tatizo umezidi. Si mara moja, si mara mbili, hukosi sababu jamani. Au mimi shida kuwa karibu na wewe?
Shoga yangu kavunja udugu kisa la mchezo.
Ni matatizo tu ndugu yangu, mimi alinikuta hapa katikati ndio maana muona nipo kimya. Mbona siku nyingine hata kama nikisita lakini nakupa ndugu yangu.
Haya basi, umefiwa na nani?
Na mjomba wangu ndugu yangu ndo kafariki.
Ah, pole.
Hodi hapa. Mbona mkaa hapa mlangoni vipi? Nisalimie wewe. Eh? Sasa hivi.
Salama vipi? Haya basi, pole na msiba mpenzi. Ngoja mimi niende.
We. Msiba nani kafiwa?
Si huyo amefiwa wewe Steve kwa kujitoa akili. Unakaa na dada yako humo ndani hujui kama mmefiwa na mjomba wenu?
Wewe umerudia tena tabia zako za ajabu ajabu. Tushakuchoka kiamu. Wewe wa uchuro peleka huko. Usituchurie kama unataka kufa wewe mwenyewe. Wewe bwana ametoa na bwana ametoa. Wewe labda ndio ufanyiwe hivyo. Wewe una mjomba gani mwingine zaidi ya Hamadi Kijicho? Kwa Hamadi Kijicho kafariki. Wewe acha uchuro wewe.
Ana umwaga huyu, si unasikiaga stori zake?
Anaumwa na labda wewe ndio unaumwa. Mimi naumwa, wewe ndio unaumwa, unaiongea vitu vya tu. Nani kafiwa? Au ujanja ujanja wako unafanya. Nisije kana naongea kumbe kuna mitego yako umeitega. Ngoja niondoke. Nimeharibu au? Ngoja.
Asma, naenda nikirudi nahitaji pesa yangu ya mchezo.
Sawa shoga yangu, mimi nitakupa.
Kwa hiyo umekosa cha kufanya humu ndani unaamua kuniibia, si ndio?
Au wewe. Mbona kuja kimya kimya hivyo? Hivi unajua ulivyonishtua wewe.
Wewe kelele huko. Kwa hiyo unataka kuongea nini? Yaani mimi naongea na wewe unaongea, si ndio?
Sasa hivi hata
Wewe! Steve, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Nimemuoa dada yako, sijakuoa wewe humu ndani. Nimechukua busara na hekima na kustiri humu ndani, unakula unavyotaka, unafanya chochote kile unavyotaka. Lakini unaona haitoshi, unaamua kuniibia. Wewe kuniibia mimi pesa zangu?
nani kaiba?
Wewe hapo unaniibia pesa. Unajua mimi natafutaje?
Wewe basi wewe uwe unaongea vitu ambavyo una uhakika navyo. Unajua shtaka la mwizi. Wewe unaniambia
Kelele, mimi nakwambia kitu kinachoeleweka hapa. Unaniibia pesa zangu, wewe ni mwizi, mshenzi wewe.
Fumba mfumbie mjinga mwerevu atalitatua. Ngoja nifunge bakuli langu niwe mpole mie.
Wewe, wewe, wewe.
Endelea baba.
Nisiwe lawama kuishi na ndugu wa kike.
We kidole na macho hicho shemeji, kidole na macho.
Afu kwa nini uniheshimu mimi wewe? Kwa nini uniheshimu? Tunafanana, si ndio? Basi mimi nikae humu ndani nitulie, wewe unitafutie basi tule. Mimi kaa tu chizi wewe. Mwizi wewe.
Ngoja we. Haya ndo aliyokataa Hamadi haya. Haya ndo aliyokataa Hamadi Kijicho kaenda zake Mkuranga, mnaniambia mimi mwizi.
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe nani wewe umekatazwa kunyosha kidole dada? Muonye mme wako. Muonye mme wako. Mimi sifagili kabisa dharau. Wewe mwenyewe unanifahamu toka kijijini. Baba mwenyewe alikuwa akiongea, haninyoshei kidole. Sembuse mume. Mume tu ambaye unaishi naye humu ndani anakufadhili muda wote, anaweza akajifia humu ndani ukapata kesi wewe. Ndio ananitukana mimi.
Wewe mimi huyu anijui vizuri eh? Wewe unijui vizuri wewe.
Hata mimi hanijui.
Wewe.
Asma, hata mimi hanijui dada yangu.
Mume wangu sikia.
Hanijui hata kidogo.
Kwani mume wangu sikia. Kwani shida nini?
Huyu sawa. Juzi tu hapa nimepoteza 15,000. Sio kwamba nimepoteza 15,000. Huyu ndo kaniibia. Nimechukua 10,000 leo asubuhi nimeweka hapo, amechukua. Wewe Steve wewe. Alafu namwambia ananikoromea. Wewe Steve wewe.
Mume wangu mimi nitaongea naye, ataniambia. Mimi si dada yake, ataniambia.
Hebu ngoja, matusi yamezidi. Hebu ngoja nikwambia dada yangu Asma, hata kama ingekuwa ni wewe, unavuliwa nguo, unatukanwa matusi ya nguoni yote, unadhalilishwa na watu wanaangalia mchana kweupe. Ingekuwa ni wewe ungemtaja mwizi, usingemtaja.
Basi mume wangu mimi nitaongea naye. Wewe nenda.
Sasa unataka kumtaja mwizi gani wakati ni wewe mwenyewe ndo mwizi umeiba?
Mume wangu sikia, wewe nenda ndani. Mimi simekwambia naongea naye, mimi dada yake. Mimi hapa ananiambiaga ukweli. Mimi sinamjua, si mdogo wangu huyu.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Leo nataka hivi akusanye kilichokuwepo chake kwa sababu naona tunavumbiana huko. Yaani humu ndani sisi wote tumekuwa hapo kambale, tunavimbiana masharubu, si ndio?
Na naenda kijijini, dada yangu ndo kaiba. Wewe kata, kata. Aliikanyaga pale na mguu, umesikia? Utanipa hela.